Halo.
Unaongea na Abednego Mumwi kutoka Singida, Mnyaturu mmoja hapa.
Naongea.
Naongea na bwana wake Vero.
Ya, mimi ndo Vero ni mpenzi wangu.
Sasa nilikuwa nakwambiaje kwamba yule mimi ndo mumewe. Anaso mumewe tu, yani tuna watoto wawili. Nimefunga naye ndoa miaka 5 iliyopita. Yaani kiufupi mimi najulikana kwao na mimi ndo mumewe halali.
Mi ila Vero aliniambia na mme bwana blaza, nisamee sana mwanangu.
Wewe si unacheza na wake za watu.
Amna samani.
Hujui kama mke wa mtu sumu. Nyinyi ndo mnasemaga mna maziwa, sio?
Bro, samani sikujua mimi hakuniambia kama ana mme.
Ona masiala na mahusiano ya watu. Hii ndoa blaza.
Nisamee bro, nisamee nitaachana naye. Samahani bwana bro. Mimi sikujua, afu hakuniambia wazi kama kaolewa yule.
Sema nini? Mi hilo sio hata swala nilokupigia. Sikia sasa mwanangu. Oa, mimi nimebanwa kinoma mwanangu. Hebu sikia, fanya kama unanikopa 100,000 tu mwanangu. Mwisho wa mwezi mimi nakurudishia.
100,000.
We sikiliza. We nikope 100,000 mwisho wa mwezi, yani mwisho wa mwezi ikiingia tu mshahara mwanangu, mimi nakurudishia.
Ofisa mimi na 50,000 hapa mwanangu. Yaani hapa nina 50,000 kama 50.
Saboi hapo na feli mwanangu. Sikia, fanya iwe 80 basi tuishi hapo kiki nani kiungwana.
See. Oa, mimi ngoja nijichekeche basi nicheki itakuwaje mwanangu.
Oh, mwanangu utakuwa umecheza kinoma noma. Ni unajua leo yenyewe ndo Valentine, alafu kudadeki sina hata zawadi ya kumpa huyo nani huyo mchepuko wako.
Mimi ngoja Ya, ngoja nijichekeche nione itakuwaje afu.
Sema baridi kifaza tuishi naye mwanangu. Sema hiyo nani tuma basi hiyo 80 mwanangu. Namba hii hii mwanangu. Jina itatoka Abednego Sadiki Mumwi hapo.
Ile ile.
Mnyaturu mmoja hapa mwanangu.
Shega, oh, so tu nani tutarekebishiana.
Wa kizazi mwanangu, oji yani shega.
Familia si wana.